Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya zetu, na pia vile vile wanatushauri unywaji wa pombe ni hatari kwa afya zetu.
Cigarette smoking is injurious to health.
Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya zetu. Tunamshukuru Dinesh Gandhi kwenye maandalizi ya sinema yetu, Manohar Kanungo pia na yeye mwenyewe, bila kumsahau Ricky Butlandi DOP, Pionel Enox Live the Movie, Digital Partners UFO Digital Cinema, Book My Show pia wamefanya kazi nzuri, na Short Formats Radio Partner 9.11 11 ni 9.11 kama sijakosea. Indian Overseas Bank pia hawa ni moja kati ya wadhamini waliodhamini sinema ya leo ambayo tumepata bahati ya kuitazama.
सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते।
Ni moja kati ya sinema mzuri sana kuwahi kutokea, na nikueleza kabisa hii ni bonge la sinema. Eros International ndio waandaji wazuri wa sinema hii ambayo leo tumebahatika kuitazama, na itakuwa bahati pia kama sinema hii wewe itakuwa ni mara yako ya kwanza kuiona bonge la sinema. Na wewe kama pia uliwahi kuiona utaona yes, kweli leo nimepata vitu barabara. Venus Worldwide Entertainment na wao pia wamefanya kazi nzuri sana. Tunaianza sinema, tunaifungua kabla ya kufahamu inaitwaje. Kuna mtu yuko mahakamani hapo
mister Akash Rana के
kutokana na makosa aliyofanya Akash Rana.
सही ठहराती है।
Ushahidi uliofika hapa ni ukweli mtupu.
उनकी ब्रिटिश नागरिक miss Nikita Malhotra
Ni Miss Nikita Malhotra ni mwananchi wa Uingereza aliyefunga ndoa na Muhindu, na hili ni kosa kwenye nchi yetu.
Mister Akash Rana के तमाम एसेट्स और
Sasa akaunti zote za Mr. Akash Rana zinaonyesha kama huyu kwanza alikuwa zitafungwa kutokana na makosa aliyoyatenda,
देश UK border agency की पूरी जांच और
na wanampeleka kwenye boda za UK haraka inavyowezekana.
Rana को फौरन India deport
Rana inabidi arudishwe India
और हमेशा के लिए उनके
na asije akarudi UK daima.
We are not criminals. मैं अपनी बीवी को अपने साथ ले
Mimi nilikuwa namuuza mke wangu jamani, mimi sio mhalifu. Wamechukua pesa na kila kitu. Anapigwa, inabidi arudishwe India. Mr. Akash Rana. Ajay Devgan ndio aliyomkuta Akash Rana. Bharat Shah na Venus Worldwide Entertainment ndio wametuletea sinema hii. United 7 Entertainment Limited. Sinema yetu inaitwa Tez. Tez maana yake ni speedy, speedy, yani mpela mpela, ndio jina la sinema yetu. Muziki wa Meka Venus. Wakina Sulesh alikuwa wasaidizi. Sanjay Bandari pia amefanya kazi mzuri kwenye sinema yetu. Tuwezi kumsahau Fomra, Himanshu Shet, Epigram Creative and Entertainment, CO Processing D Label Krishna Shent. Sinema imetengenezwa na kampuni bora sana na ni moja kati ya sinema mzuri kuwahi kutokea kutoka kwa Ajay Devgan. Steve Bernard pia T.S. Suresh, Kamol L. Rakade, Sandeep Chowta. Lakini sinema unaipata kwa Muba Video Library anayepatikana kijiji Sheli ya Oysterbay kule Zanzibar.
Anauza movie rejareja, bei ya jumla na rejareja. DVD, MT, flash, memory card, VGA, unapata DVI, waya za simu, vikava vya vifuko vya CD, jumla na rejareja. Ni pale kwa Mubo Video Library ndani ya Zanzibar, kijiji Sheli. Miaka 4 baadaye, baada ya Akash Rana kutakiwa arudishwe India, na usahau kama sinema imewekwa maneno ya Kiswahili na Karim Khan ndiye utakayesikia kwenye fafanuzi ya lugha ya Swahili eh? 0694065322 mawasiliano yangu. Miaka 4 baadaye, kwa mara ya kwanza kwenye sinema tunamuona Zayed Khan ni kule kule UK ambako wakati ule tulimuona anatimuliwa na mbeo inabidi aondoke kwenda kwao Akash Rana. Imepita miaka 4 sasa tangu ile lilivyotokea yale yaliyokuwa yametokea. Tumemwona kijana wakati huu ameelekea stesheni kwa ajili ya kupata usafiri wa train, hatujui ya nani na anaelekea wapi kwa wakati huu. Ajaribu kuangalia kuna huku, nafikiri kuna mtu alikuja kumsubiri. Bila shaka ndiyo yule yule Akash Rana ambaye aliambiwa hatakiwi kurudi UK.
Good to see you, sir.
Nimefurahi kuona mheshimiwa.
कैसे हो?
Unaendeleaje?
Sir.
Yuko mzima?
लेकिन आपके जाने के बाद
Lakini baada ya kuondoka,
हमको बड़े बुरे दिन देखने पड़े।
kikweli tulikuwa na wakati mgumu sana, tumepitia magumu sana, kwa sababu wewe ulikuwa ndio kila kitu kwetu.
कुछ खबर मिली?
Kuna habari gani mpata?
दिनों से ढूंढ रहा हूँ सर, इंशाल्लाह बहुत जल्द खबर मिलेगी।
Inshallah tutapata habari hivi karibuni. Kwa hiyo hakuna tabu. Wako hapo kwa ajili ya mission. Ambia twende pale. Wale wako hapa wana kazi yao ambayo inabidi waikamilishe.
चोरी की गाड़ियों का garage sir. यहाँ
Hii ni gereji ambazo zinapatikana gari za wizi.
London के posh locality से गाड़ी चुराना।
Wanaiba magari wanaleta hapa na pia wanabadilisha muonekano kiasi kwamba hawezi kujua kama ni gari yako ndani ya masaa mawili tu.
ये Jojo.
Nani? Jojo.
Adil.
Huyu anafahamika hapa.
Wait करो एक minute.
Subiri dakika moja.
ये कौन है?
Nani huyu?
ये मेरे साथ है।
Yuko na mimi?
हमारा माल आ गया।
Tutakuwa naye hapa.
पहले पैसे दिखाओ।
पहले माल
Nione pesa kwanza. Nionyesheni mali kwanza. Huyu amkuja hapa kuna kitu nataka kununua.
से दिखाओ।
Tuonyeshe pesa.
माल
Nipeni kwanza mali ili niwapatie pesa.
पहले पैसे।
Pesa kwanza.
पहले माल दिखाओ।
Mali kwanza nione. Nafikiri mimi mjinga.
ये जानते हो कितना बारूद है मेरे भाई?
Unajua hii ni hatari kiasi gani ndugu yangu?
राख हो जाएगा।
Hey, London itateketeta kwa majivu. Ah, anauza mabomu. Nenda umwambie mjomba wako. Ya kimewaka. Polisi wameingia yale mazingira ambayo ndio wakati wote wanapatikana wale wezi wa magari. Tukimbieni. Sio polisi. Huyu anaweza kuwa ameleta askari. Kaambia hapana, sio askari hii. Ila hapa tu ameingia polisi. Kama hata wote kwa maeneo haya. Sasa ndio wanapatikana wauni. Twende, twende huko. Tukimbie. Yuko aliyewaleta mmoja kati ya jamaa yao ambaye alikuwa anadili nao ndio ameleta askari. Ina maana alikuwa amekamatwa. Amewachoma maana yake, eh? Wewe shenzi hii. Nabishana polisi. Move. Turudi ndani. Cheki wanavyoondoka. Oh, I say, huwezi kuamini. Tumetoka kule tumekuja kwenye club moja maarufu sana kwenye mji huu. Inaitwa Desk Club. Desk Club. Yes.
Do you wanna get hot? Do you wanna get wet?
Hapa watu wanakuja kwa ajili ya kufanya matumizi, wanakuja hapa kuenjoy, kujilimbwasa.
बाहों में बस मैं तो मजनू को छला बना दूं। हाँ। लैला मैं तो, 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 लैला मैं तो सबकी हूँ लैला। आओ लैला मैं तो, लैला मैं तो, लैला मैं तो, लैला मैं तो, लैला मैं तो सबकी हूँ लैला। रात में हो, साथ में हो, बाहों में बस मैं तो मजनू को छला बना दूं। हाँ। कस्बे मोहल्ले गली कूचे में चर्चे होते हैं, तकिए के नीचे मेरे ख्वाब सब रख के सोते हैं। एक शाम जो साथ बिताएगा, शोलों से मेरे तेरा जिस्म जल जाएगा, लैला का नाम कभी ना भूल पाएगा, मैं तो मजनू को छला बना दूं। हाँ।
Baada ya kutoka kwenye mikono ya polisi kunusulika, na wao wamekuja hapa. Yule ndiye ambaye walikuwa wanafanya naye mawasiliano.
जुम्मे मैं आंखों में सुरमा लगाती हूँ, महफिल में जब अपने पलकों की चिलमन उठाती हूँ। ओ, जुम्मे के जुम्मे मैं आंखों में सुरमा लगाती हूँ, महफिल में जब अपने पलकों की चिलमन उठाती हूँ। 16 से चाहे 55 की एज हो, लोगों को बस मुझ पाने का क्रेज हो, लैला को देख के धड़कन तेज हो, मैं तो मजनू को छला बना दूँ। हाँ। लैला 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 मैं तो सबकी हूँ लैला। लैला मैं तो, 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 लैला मैं तो। रात में हो, साथ में हो, बाहों में बस मैं तो मजनू को छला बना दूं।
Huyu kapita kawatizama tu, manake hapo ndio wao wana mawasiliano, lazima watumie akili wanavyotaka kuonana, na ndio maana kumbe alikuwa pale club kwa ajili ya msichana.
We're closed.
Steve, they're with me.
Steve, waache wako na mimi hao. Kila sehemu lazima uende na kontao. Miaka mingi imepita na amerudi huku kiujanja kweli, akashirana. Wana simu kibao, na tuliona wakati yule ameenda kununua aina ya mabomu. Kwa hiyo maana yake hao wana kazi maalum inabidi waifanye.
अब तक जो कुछ भी किया आपने हमारे लिए किया।
Chochote ambacho umefanya umefanya kwa ajili yetu, na sasa ni zamu yetu.
आजकल इज्जत मांगने से नहीं मिलती, छीननी पड़ती है।
Siko hapo kwa ajili ya kuomba pesa,
कि कल तक हम हमारे हिस्से की इज्जत छीन चुके होंगे।
yaani mpaka kesho tu tumetimiza hili ambalo tunalihitaji. Kwa hiyo hamna tabu, kesho kazi yetu hakikisha kama inakamilika. Wako na plani nzito sana, na wanasema kuwa lazima hii plani ikamilike, kufika kesho kazi iwe tayari.
Hapa ni sehemu ya stesheni train, na hapa kunakuwa kuna train za mzigo, hali kadhalika zile za abiria. Wamekuja kwa ajili ya kutega bomu.
He is a combination of statesman and film star. He is compassionate, enthusiastic
Huyu ni community wa majimbo mbalimbali,
sense of public duty.
na huyu anafanya kazi kwa ajili ya jamii yake.
Is Arjun Khanna.
Anaitwa Arjun Khan.
Decided to retire too early.
Nafikiri leo sasa ni Juni, huu ni mwaka mpya 2016.
Truly a loss for us, Arjun. To Arjun Khanna, policeman extraordinaire.
Nao ni mmoja kati ya mameneja, kwa tunaweza kusema ni meneja
Willie. Thank you so much.
kwa nafasi yake.
Wonderful things about me. Now, can I have a copy of that speech?
Ni kitu kizuri.
अब
Kwa nafikiri na mimi nimependa speech yako, hebu ni copy au?
जो आप कभी मत करें। फर्स्ट, उस लड़की को किस ना करें जो आपसे दूर झुकी,
Unajua jamani, hakuna kitu kibaya kama kuwa mbaya na mwanamke unayempenda.
झुकाओ। And third, कभी भी आप
Na huwezi kumbusu mwanamke ambaye yuko mbali na wewe.
Drinks और
Watu wazuri kama wewe ndio wangekuwa na wewe. Kwa hiyo kama amekaa mbali na wewe, maana yake sio mtu mzuri.
join me in my memories. Let's party.
Hivi ni vitu ambavyo vipo kwenye kumbukumbu zangu, siwezi kusahau. Twendeni kupari. Kile ni kitengo maalum. Tena ni watumishi wa serikali hao. Huyu yule bado wako naye. Walimkamata kule kwa wale vijana ambao walikuwa wanauza magari ya wizi. Bwana mdogo yeye anafuatilia.
सारे खाना पैक कर दिया,
हाँ। हाँ daddy.
Kila kitu kiko sawa? Ndio baba.
Phone किया, कितने बजे पिकअप करना है, टिकट कहाँ है?
हाँ कर लिया। Daddy don't worry.
Baba nikwambia usiwe na wasiwasi jamani, maswali yanakuwa mengi hivyo baba. Ambia sasa umekuwa mwanangu. Unajua mengi. Huyu baba alikuwa na mwanae, na wao pia ni katika wasafiri ambao wanatarajia kutumia ule usafiri. Jamaa sio kama wanatega mabomu sehemu moja, wako sehemu nyingi.
तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है।
Nina surprise kwa ajili yako mwanangu. Kitu gani baba?
Wow, cellphone नया वाला।
Jamani baba, simu mpya.
Here's the charger.
Na hii ni chaja yake.
मैंने सब कॉन्टैक्ट्स भर के रखे।
Kwa tujaribu kuwasiliana, sawa mwanangu? Tuliona mwanzo kwa kituo cha train na wakati huu tunawaona hapa. Baba anamwaga mwanae.
Love you too.
Nakupenda mwanangu. Nakupenda pia baba. Anenda. Na yeye yule ni mtumiaji wa hii train. Plani yao imeenda vizuri kama walivyokuwa wamepanga. Ili kaliweka hapo. Kimya. Huyu amekuja hapa kama mtu wa usafi hapa stesheni. Kumbe yeye ndo ambeba bomu kamwekea mle kwenye ule usafiri kap. Kwenye ile kifaa cha kuwekea maji kwa ajili ya usafi. Kumbe hapo kitu kimoja. Huyu jamaa kamuona anamfahamu huyu, nafikiri huyu aliyekamatwa na polisi. Anamfahamu, siku ile alienda kununua vibomu kule kwao.
If you could tell Suzanne to mail the final presentations through.
Anamjua vizuri.
Come on.
Na mwenyewe amekamatwa ameletwa kwenye train.
Good morning, ladies and gentlemen.
Baada ya asubuhi mabibi na bwana,
Sean Sadler welcoming you to the 112 Virgin Train service from London Central.
tunakaribisha kwenye Charming cha train.
Today we will be calling at Warrington.
Kwa hiyo ni muda wa kuondoka. Train inatangaza na inajaribu kuambia abiria wakae tayari kwa sababu ndio wakati wa kutoka.
You don't sit.
Morning, sir.
Morning. Morning.
Good morning.
Morning.
Baada ya asubuhi mzee yuko kwenye majukumu.
Ah, the voice tells me that मेरे घर जाने का वक्त हो गया है।
Sauti inaniambia wakati wa kwenda nyumbani umefika.
Problem on the train जो Southampton Coventry line पर बंद पड़ गई है ना।
Lakini nafikiri kuna wakati ilikuwa hii treni na matatizo ya laini. Train tayari imeanza kutoka. Na ile ndio alikuwa ameiwekea bomu ile usiku jana. Nafikiri yenyewe. Ndio, hapana. Hii ndio ile ambayo ile dada ameweka bomu baada ya kupewa na mwenzake. Jana usiku ametega kule station tena.
You please? Okay, just a moment.
Subiri, kapiga simu kwa kitengo kikuu cha usafiri ule.
Hello?
Hello?
Bomb on London Glasgow 11 60, the bomb explodes.
From London class.
Do not.
Kuna bomu ambayo kutoka hapo najua hamwezi kupona. Mkisimamisha tu treni, watu wote wanapoteza maisha. Kwa hiyo treni iende tu.
Excuse me sir.
Yeah.
Wampata mawasiliano control room. Samahani mzee, kuna taarifa ya dharura.
Hi guys.
Habari zenu jamani?
जुकाम कैसा है?
Kazi inaendaje? Ah, sawa kabisa.
Morning gentlemen, क्या हुआ?
Habari ya asubuhi wanaume, kuna nini?
Train या station?
London Glasgow, train 112.
Dance class treni 112 ipo hatarini. Kuna simu ambayo tumepigiwa.
112 पे bomb threat है, 60 speed कम फट
Jamani, hebu jaribuni kuangalia kwenye CCTV camera ili tuone labda tunaweza tukaona hawa watu wameweka bomu upande gani.
सुनो guys, guys,
Jamani, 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 jamani. Kuna habari nzito.
Bomb threat है London Glasgow express
London Class Express imewekwa bomu.
से करना पड़ेगा।
Kwa hiyo inabidi tujue ile bomu iko upande gani.
Track clear रखना। John, train driver को फोन लगाओ।
John tena mpige simu akisema unafanya mawasiliano.
I told you there's a bomb on London Glasgow. If you think it's a hoax,
Treni ipo kwenye London Class nimewaambia.
Give me the phone.
Hebu tuone huyu jamaa anipige simu. Nani huyu? Halo?
Rewind करो जल्दी।
Jaribu kurudisha.
if you think it's a hoax,
Kama nafikiri utani, haijamalizika. Kapiga tena. Mwenyewe.
कौन हो तुम?
Nani wewe?
मैंने अभी अभी तुम्हें गाली बकते हुए सुना है।
Nimekusikia.
क्या चाहते हो?
Unataka nini?
no.
मेरा नाम है संजय रैना, traffic controller.
Mimi naitwa Sanjay Raina, traffic controller.
मेरा नाम जिसकी जान
Mimi naitwa 500.
लेकिन I think तुम बचा सकते हो।
Mimi nafikiri wewe unaweza kuokoa watu.
अगर तुम्हें लग रहा है कि ये मजाक है, एक bomb London Manchester goods train पर
Kama unadhani ni utani. Hiyo treni ya London inayoelekea mji wa Manchester, na hapo ni maili 15.
रही है। थोड़ी देर चढ़ते हुए उसकी speed 5 mile per hour कम हो जाएगी। और
Treni itaanza italipuka baada ya maili 5.
बचाना चाहते हो
Okoeni maisha ya abiria.
से पहले कूद जाए।
Au mnafikiri kutoka kuna alarm bomu, simu kaitupa hapo tena umpati hewani. Anakutafuta kwa simu nyingine.
A bomb!
Bomu! Jamani, kuna bomu. Ile ya mizigo ndio imekuwa sasa waonyesha kama ni kweli. Imelipuka.
Sir, he wasn't lying. Goods train just blew up.
Kuna treni ya mizigo ambayo imedondoka.
और ड्राइवर्स का क्या हुआ?
Sir, बम फटने से पहले वो लोग कूद गए, but there were minor injuries.
Tumepata majeruhi kati ya wale ambao walikuwa watumishi wa kwenye ile treni.
को पता करो।
Kwa hiyo ina maana jamaa wako serious. Kama ameweza kulipua ile ya mzigo na ile ya abiria ndio iko hatarini.
North line पर अभी अभी Chelsea cross किया है and the speed is 110 miles per hour.
Good.
Inabidi tuangalie speed ya treni kwanza iko kwenye speed gani.
मैं ना कहूं किसी भी हालत में।
Na ile ni treni ya umeme.
Sir,
Hebu tuangalie kwa mazingira yote yale. Inabidi tuelewe.
John, खबर कर दो कि आप रुके।
John, taarifa vituo vyote leo kwamba hakuna chochote.
Radhika, हर लाइन, हर क्रॉसिंग, हर सिग्नल को चेक करो। ट्रैक पे कोई भी obstruction.
Inabidi tucheki line zote ambazo zimefungwa. Kama mbele kuna traffic jam, watu wafanye mawasiliano mapema.
Line पर है।
Yaani barabara isije ikakutwa na tatizo lolote, si imepita katikati ya barabara mara imesimama kuna gari.
हमारे ट्रेन पर एक बॉम्ब है।
Kwenye treni yetu kuna bomu. Sawa madereva, tumepata taarifa.
Richard, Richard, अपने आप को संभालो और मेरी बात ध्यान से।
Richard, Richard, jaribu kutulia na unisikilize.
हमारी ट्रेन की स्पीड क्या है?
Spidi yenu ni ngapi?
Miles per hour sir.
Mzee, spidi 20.
हम 20 मिनट में अपने नेक्स्ट स्टेशन पहुंच जाएंगे। वहां
Tunaweza kufika kila kituo kipya baada ya dakika 20.
बिल्कुल नहीं कर सकते। If you reduce your speed to less than 60 miles
Kama mtareduce spidi inaweza kuwa tatizo hili.
तो पहुंचने में कितना वक्त लगेगा?
Sir, लगभग 10 घंटे।
Okay Richard, ना Speed 70 miles per hour रखोगे तो ग्लासगो तक।
Baada ya nusu saa wanawasili hao. Tuangalie miles wanafika kule kwa muda gani?
Sanjay.
Sanjay.
This is Sanjay Raina, our head traffic.
Huyu anaitwa Sanjay Raina.
Inspector Alan Fisher, investigating officer.
Inspector Aaron Fisher.
Good morning.
Habari asubuhi, salama.
तक नहीं।
Well, वो जरूर करेगा, इसलिए हमें प्रिपेयर रहना चाहिए। Where's the control room?
Tunahitaji maandalizi. Twendeni kwenye control room ili tuone kama tunaweza kuona chochote.
Sir, sir, excuse me, sir.
Mzee, samahani, samahani, tunakuhitaji. Anil Kapoor.
An emergency situation and this is a order from HQ.
हम ऐसे करेंगे,
Kuna kitu muhimu amekabidhiwa.
करेंगे।
आप दोनों को इंडिया अकेले जाना पड़ेगा।
Mimi nafikiri inabidi muende peke yenu India.
सब ठीक तो है?
Kuna usalama kweli?
Emergency है।
Kuna usalama lakini ni dharura.
काम के लिए
Inabidi nirudi kwenye kazi haraka, dakika 15 zinanihitaji.
Alka. लगता है मुझे नौकरी एक दिन और करनी पड़ेगी।
Yaani siku kuna siku kazi mimi nitaacha.
आप कभी रिटायर नहीं हो सकते।
Hapana baba, huwezi kustaafu wewe. Hii inapitiliza watu. Ah, mbona leo inapitiliza vituo? Sababu ikisimama inalipuka.
How can this be my
Jamani, mbona hii train inaenda tu? Haisimami kituo, tunataka kushuka. Vyote vituo inapita.
Ridiculous. Where's the train manager?
Sababu akisimamisha tu. Hebu ngoja tumuulize manager wa train, kuna tatizo gani?
Excuse me.
Samani,
Could you tell us what's going on?
mnaweza kutuambia kinaendelea nini?
Stop.
Mbona treni haisimami?
Be calm.
Jamani, tulieni.
जरूरत नहीं।
Hamna sababu ya kupanic.
How can you tell me not to worry?
Lazima wewe na wasiwasi kwa sababu kwa nini haisimami?
और हमें बताओ क्या हो रहा है।
Tuambie kuna nini kinaendelea? Hebu subiri kwanza, samani, samani. Abiria wameanza kuleta utata.
This is Chief Inspector Shivan Menon.
Inspector Shivan Menon, 0998. Fungueni mlango.
Is there any problem?
Je, kuna tatizo?
Yes, sir.
Ndiyo mzee.
Metropolitan Police have confirmed a bomb blast.
Yule ilibidi wamwambie.
Manchester
Taarifa imeanza kutangaza kwamba treni inayoelekea mji wa Manchester wakati huu inaonekana vituo inapitiliza.
Placed on the London Glasgow train 112 that left this
Imetoka London moja moja, treni ya 112 ambayo inaonekana ina bomu.
रखा गया है।
Jamani, hebu tuambieni kuna tatizo gani? Mzee, tuambieni. Jamani, hebu tuacheni kidogo. Kwa nini treni inapitiliza vituo? Kuna tatizo gani?
Clear है?
Sir, अगले 3 स्टेशन तक क्लियर हैं, लेकिन इन
Imeshapita vituo vitatu tayari.
हो रही हैं।
इससे बड़ा issue.
Malalamiko ni mengi.
I don't care. You will have to cancel every.
Hatutojali malalamiko, tunachojali ni kuokoa watu waliokuwemo kwenye ile treni.
Counter terrorism command.
Sanjay Raina, railway control.
Sanjay Raina, Railway Control Chief.
तुम्हारी बॉम्बर से बात हुई? You handle the situation well, Mister Raina.
Inabidi uweze kuiendo hii hali jinsi ilivyo kwa uzuri hasa.
तुमने पुलिस का काम अच्छे से निभाया।
Mimi nitakutoa kwenye kazi ya polisi.
Mister Raina, train को ग्लासगो पहुंचने को कितना वक्त लगेगा?
करीब 10:30।
Mr. Raina, gesi ni kiasi gani? Kila baada ya nusu saa ile inaongezwa gesi.
East land की तरफ गई थी।
This one. Just thanks, man. कौन हो सकता है आदमी?
Tunaweza kufanya nini rafiki yangu?
तो हो नहीं सकता। अगर होता तो इन्फॉर्मेशन देने के लिए फोन नहीं करता।
Lakini huyu anayetoa taarifa ni nani? Inabidi afuatiliwe.
चाहता क्या है? Track 28.
Tunataka tujue anataka nini.
Mister Raina,
Hilo ndio swali, ndio jambo la kujiuliza. Yeye amepiga simu.
उन्होंने शायद हिंदुस्तानी।
Why do you think so?
Inaonekana ni Muhindi.
Hindi में बात कर रहा था, उर्दू में नहीं।
Nilivyokuwa najaribu kuongea naye Kihindi, nimeongea naye Urdu.
Punjabi,
Gujarati, Bengali, Punjabi, kaambia yule anaongea Kihindi cha kawaida.
हमारी ट्रैक पर सामने की डायरेक्शन से ट्रेन 308 आ रही है। हमने बाकी सारी ट्रेन तो डाइवर्ट कर दी थी, बस ये एक ट्रेन रह गई।
308 और
Jamani, inabidi tuwape taarifa treni zingine ambazo zinaweza kuja kukutana na hii treni.
दो ही ट्रैक है और दूसरे ट्रैक पे ऑलरेडी एक गुड्स ट्रेन बंद पड़ी है।
Station से पहले कोई एक्सचेंज लाइन होनी चाहिए। Can get me the area feed on the line.
Hatuhitaji maelezo kwenye hilo.
Okay, ये हमारी ट्रेन है और उसी ट्रैक पे 308 हमारी तरफ।
Niwaambie hii ni train na hizi truck zitakuwa hapa. Wanatarajia inaweza kuleta ajali.
Sir, ये line, इस लाइन पर आप 50 miles per hour से ज्यादा।
Hizi guys zitapita hapo. Hii line ni maili 15.
ये तो मुझे भी पता है, लेकिन रेलवेज हमेशा
Mimi pia najua, lakini wakati wote barabara ya treni inatakiwa iwe safi na iliko wazi.
से ज्यादा To take that chance.
What, sir?
We have to take that chance, Radhika.
Inabidi tumie nafasi Radhika.
तक पहुंचने में कितना वक्त लगेगा?
Tuangalie inafika pale kwa muda gani?
3 minute.
और
Dakika 15.
Minute.
Mbele kunatarajia kutakuwa na truck.
Train को सेफली क्रॉस करना है।
Truck ziko mbili, yani gari zile kubwa za mizigo.
Radhika, 308 के ड्राइवर को कहो कि 97 miles per hour पे
Maili 1972 kutoka hapa mpaka hapo. Hii inaenda kasi. Ha, bara.
Richard, मुझे ध्यान से सुनो। तुम्हारे सामने से आ रही है।
Nisikieni vizuri. Nyuma yenu kuna truck.
अगर करनी है 65 miles per hour, do it now, Richard.
लेकिन 65 miles per hour बहुत point के।
Lakini Maili 1975.
Damn it, Richard. It now.
Jaribuni kuizima.
Kevin, you be on your toes, you make the change when I give you the signal. You hear me, Kevin?
Wanaweza kufanya mabadiliko yoyote?
3,
3, 2, 1, bonyeza.
1, now.
Hiyo imekata kona, imehamishwa kwenye reli, lakini kuna watu wamejeruhiwa. Ingekutana treni mwenzie. Hiyo ile baraa.
Now.
Bonyeza. Hiyo imepita. Yule ndo ana control huko alipo, yaani kupitia kompyuta, mambo ya teknolojia. Japokuwa treni ipo kule na anaongoza mwingine.
मानने का टाइम नहीं है।
Jamani, hatuna muda, kwa hiyo tupongezane kwa hili, tumefaa vizuri.
Thanks.
Mbele kulikuwa na truck mbili, treni mbili yani. Aise. Kunywa maji lakini wangeua watu.
बोलो विकास।
Indian और पाकिस्तानी history sheeters का database check कर लिया है और सब हमारे ऑफिसर्स की निगरानी में है। मुझे नहीं लगता ये इनमें से एक है।
अच्छा,
Sioni kama huyu mtu anaweza kuwa mmoja. Labda inawezekana ni gaidi kutoka Pakistani.
Good station पहुंचो, मैं तुम्हें वहीं मिलता हूँ।
Hebu ngoja tuone kwanza nini ambacho kinaendelea. Kuna mtu abini kutana naye. Akash Rana yuko hapa. Anamkumbuka kweli kweli mkewe. Ile miaka ambayo alikuwa anaishi hapa kwa amani, lakini baadaye akaambiwa yeye amemuoa huyu mwanamke wa Kiingereza, alafu yeye kwanza ana makosa kuwa alikuwa anamuuza. Kwa hiyo akaunti zake zote, pesa, kila kitu alichukuliwa. Na yeye alimuoa huyu kwa tamaduni za Kihindu. Kwa hiyo akaambia hilo haliwezekani, anashtakiwa na ikabidi arudishwe India. Asirudi tena UK. Lakini huwezi kuamini baada ya miaka 4 amerudi, na ndio vitimbu hivi anavifanya.
नहीं लगदा
Akash Rana.
तेरे बिना दिल नहीं लगदा, मेरा दिल नहीं लगदा, तू ही मेरी है जिंदगी, तू ही मेरी है हर खुशी, तू ही मेरी है बंदगी।
तुमसे शादी करके उसे तो बैठे बिठाए ब्रिटिश सिटीजनशिप मिल सकता,
Unakaa tu naye hata kumuoa hujamuoa.
जायदाद का मालिक बन सकता है। और फिर
Yeye anataka kuwa kiongozi wa hii mali au?
आप दामाद बनाए या नहीं,
Lakini ukubali kuwa mkwe ama sio mkwe?
Shut up!
Hebu kaa kimya, usiniongelee mtu huyo.
क्या है उसकी?
Ana kitu gani huyu? Mwanaume gani huyu?
इज्जत से बात कीजिए। आपसे तो Engineer.
Lakini ya baba, kwa nini unataka kuelewa?
Nikita, अगर तुम्हें उसके साथ अपनी जिंदगी बितानी है
Na kita kama unataka kuishi na yule mtu unaharibu maisha yako.
ये छोड़ना होगा।
Yaani mwanangu, nitaachana na wewe milele. Wakati huo binti alikuwa anakataliwa hawezi kuolewa na Akash.
Akash.
Akash tuondoke. Bora akosane na baba yake. Kaenda kwenye tempo za Kihindi na akafunga ndoa. Lakini binti yeye ni mwananchi wa Uingereza.
तेरी कसम, तेरी कसम, जाने जाना तेरे लिए, तेरे लिए मैं दीवाना, कैसे जिए कैसे जिए बताना, मौत भी मुझको ना आए। तेरी कसम, तेरी कसम, जाने जाना तेरे लिए, तेरे लिए मैं दीवाना, कैसे जिए कैसे जिए बताना, मौत भी मुझको ना आए। तू ही मेरी है जिंदगी, तू ही मेरी है बंदगी, तेरे बिना दिल नहीं लगदा, मेरा दिल नहीं लगदा, कैसे कहूँ कहाँ जाऊँ किसे करूँ सजदा, हाँ किसे करूँ सजदा।
Walifunga ndoa na alipata kazi nzuri Akash Rana.
Na maisha yao yalikuwa mazuri, japokuwa baba alikuwa ile ndoa hajaikubali na alikuwa mwanake hajaridhia. Zote zilikuwa ni kumbukumbu za Akash Rana. Baada ya kukumbuka mwenyewe ilibidi atoke hapo kwa sababu anamkumbusha machungu kweli kweli.
Excuse me. Manish Solanki, he's in Ward E, bed 4.
Okay, one.
Amekuja hapo kumtafuta mtu mmoja anaitwa Manish.
Payment operation से पहले ही आपको करनी होगी।
Inabidi utoe malipo kwanza kabla ya operation.
CCTV footage check कर लिया, कोई नजर नहीं आया।
अच्छा, उस वक्त
Jaribuni kuangalia hapa, inawezekana pia kuna mabomu. Kwa hiyo wako hapa askari kwa ajili ya kukagua. Inawezekana wale hawakuweka bomu moja yakawa mengi zaidi na ikawa hatari. Kwa walikuja hapa kwa ajili ya kufanya vipimo.
Serious, sir.
Haya ndio maeneo ambayo zile train zilikuwa zimpaki. Hizi waya hizi, na hapa kuna kipisa cha sigara. Wamekichukua kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo. Inaweza kuwasaidia kumpata mtu kupitia kitu ambacho umeshika. Kwa hiyo ikabidi wachukue ile pisi la sigara. Wataenda kufanya vipimo, mambo ya teknolojia hayo. Vitu vinarahisika. Jaribu kuangalia kwa mazingira haya, labda inawezekana wakamshakia mtu yoyote, lakini hilo halijawezekana. Bado yuko hapa Anil.
विकास, मुझे इस कैमरे से पिछले 24 घंटे की फुटेज चाहिए।
Vikas, Nahitaji kujua masaa 24 yaliyopita picha zote ambazo hii kamera imerekodi, yaani matukio yote masaa 24 yaliyopita. Inawezekana labda alikuja kwenye maeneo haya kupata huduma. Ilibidi aanze kuangalia kwenye zile kamera za yale maeneo, labda wenda wanaweza kumuona mtu. Ndugu yako.
कितनी बाइक्स है तुम्हारे पास?
5 in total.
और पांचों बाइक्स तुम्हारे पास थी रात भर?
Wewe una ndugu watano?
3 मेरे पास थी और 2 गैरेज में।
Watatu wako na mimi, wawili wanafanya kazi garage. Garage gani? Garage ya pikipiki wanalipea.
Street.
Mtaani tu hapo.
Railway Control Security, may I help you?
I want Sanjay.
Namhitaji Sanjay.
Yes, it's ready. Take it.
Kawapigia tena.
Sanjay.
Sanjay.
के करीब रहो वरना ये ट्रेन जमीन के करीब नहीं रहेगी।
Kama hawezi kukaa karibu na hiyo simu, na maana treni haiwezi kuwa karibu kuokoka.
चाहिए तुम्हें?
Niambie unataka nini?
Euros, पुराने note.
Nitakwambia tu.
चुप क्यों हो गए?
Kwa nini upo kimya?
जेब से नहीं जा रहे। 500 लोगों की जानों के लिए 10 मिलियन ज्यादा नहीं।
Maisha ya watu 500 yako hatarini. Nahitaji dola milioni 10.
तुम्हारे पास 1 घंटा है।
Una lisali moja. Nimemaliza. Anahitaji dola milioni 10 kuokoa maisha ya abiria 500.
Sir, bomber ने 10 million euros मांगे। फिर तो बम जरूर फटेगा। मिनिस्ट्री इतनी आसानी से पैसे नहीं निकालेगी।
Sio rahisi kumtumia pesa hivyo.
उन्होंने अभी तक कोई डिसीजन नहीं लिया sir.
Hiyo ndio habari ambayo tumeipata.
Anyway, keep me posted.
अरे ये स्मोक मीटर का जय स्वामीनारायण।
Anyway. Mzee Narayan, karibu.
खराब
police.
Mi polisi. Polisi jamani.
मैं आपको बताता हूँ, वो मिसेस खन्ना ने कंप्लेंट की।
Nitakwambia huyu Kana ndio mtu wa kumlalamikia kwa biashara.
मेरी खिड़की से निकलती है तो मुंह से सीटी अपने आप फिसल जाती है।
Nimeambiwa tengeneze siti, gari yangu warekebishe. Bado kazi hakuna.
सबका
दो का नहीं है, वो आ जाएगा।
Yeye anakaa ameona polisi eti anataka kulalamika gari yake imecheleweshwa.
कचरे को इधर आ, इधर आ, इधर आ, साहब आए, जल्दी आ, जल्दी आ। हेलो बोल साहब को। दूसरा किधर गया वो काला अंडा?
Ongea na mheshimiwa.
ये भोली शक्ल दे के काम देता हूँ, वहीं फंसता हूँ।
Hivi ni kama wewe ni polisi.
के साथ my wife sir.
कहाँ थे?
जी सर, मैं यही काम पर था।
अकेले?
Mimi nafanya kazi hapa peke yako. Peke yako.
Adil भी था।
या आदिल
Tunafanya na Yadav. Yadav gani yuko wapi?
वो जो परमिट नहीं, वो लड़का यहाँ काम करता है दूसरा में।
Kuna kijana anafanya kazi hapa. Ni yuko wapi huyo mwingine?
वो रात
Alitoka, mimi nilitoka usiku na pikipiki.
10-11 बजे।
कौन सी बाइक पर?
वो chip shop.
Pikipiki gani?
Fish and chips की bike.
हाँ जी, जी sir.
Una mke?
Adil को तुम
Kuna mtu anafanya kazi hapo. Hivi unajua Yadav anaishi wapi? Address yake?
ऐसे काम पे कुछ नहीं है हमारे पास।
Baba Mimi hata sijui anakoishi ni wapi.
तुम भी जेल जाओगे।
Sasa tutaona, inabidi upelelezi unaendelea.
Adil नाम के एक लड़के का स्केच बनाना है। I guess we got the guy.
Inatakiwa dola milioni 10. Jamani, kumbe humu jamani kuna bomu jamani. Jamani, humu kwenye hii treni kuna bomu. Jamani, kuna bomu kwenye ndege, kwenye treni jamani. Watu kweli wampata habari. Jamani, hebu tulieni tu. Tulieni bwana. Jamani, kwa hiyo hamjasema mapema. Kumbe kuna bomu jamani. Yule mhalifu aliyekuwa amekamatwa ndo ameharibu kila kitu. Jamani, ngoja kwanza. Tulieni kwanza. Watu wanataka kuruka, utaruka si utakufa. Wewe tulieni kwanza sasa. Wote tulieni, msilete mgedembwe hapo. Wewe tulia. Tulieni, inatosha. Sawa. Kaa kwenye siti, kwenda ukakae huko.
Yes, there is a bomb on this train.
Ni kweli kuna bomu kwenye treni.
रुक सकते हैं और ना
Hatuwezi kusimama wala hatuwezi kupunguza spidi. Tumeelewana? Kwa hiyo tulieni kwanza. Litateguliwa.
बनाकर सिर्फ अपनी मुश्किलें बढ़ा सकते हैं।
Mimi sitaki tutengeneze matatizo.
रहे और भरोसा करें कि वो हमें बचा।
Tutulieni. Sawa jamani, kila kitu kitakuwa sawa.
Of the British government on terrorist acts is very clear. No negotiation.
Kwa hiyo maana yake tuseme haya matukio yanatendwa na magaidi
All in favor, raise your hands.
ambao wataunga mkono ili wa mikono juu.
Mr. Khanna doesn't seem to agree with our opinion. Might I ask you exactly what you have in mind?
I think हमें पैसा तैयार रखना चाहिए।
Mimi nahitaji tuandae hiyo pesa iwe tayari, sio jambo la kujadili.
Sir, मेरा कहना है पैसा सिर्फ दिखाई दे।
Mimi ninachosema pesa hizi anaweza kuziona tu na wenda asizipate, lakini tukubaliane na huyu mtu anachokihitaji, kwa sababu maisha ya watu yako hatarini.
चल गए दोनों।
Magaidi wanataka pesa.
आपने मुझ पर 23 साल भरोसा किया और मैं कभी नहीं चूका।
Kama mnamwamini
फिर से मुझे रिटायरमेंट से वापस बुलाया।
sawa. Mimi mmeniita baada ya kuwa nilistaafu na nimekubali. Kwa mara ya mwisho, huyu mtu anahitaji pesa, tuokoe maisha ya watu.
I will get him.
Mimi na uhakika huyu jamaa nitamkamata, na wenda hata hizo pesa asizipate, ila tukubali anachotaka.
Adil Khan 7 साल पहले इंडिया से tourist visa पे यहाँ आया था किसी म्यूजिक शो के साथ। उसके बाद ना कभी वापस गया।
Yeye anaahidi atakamatwa tu huyu mtu.
उसकी फोटो, इसकी सारी डिटेल्स हर पुलिस स्टेशन में भेज दो।
Tunahitaji taarifa zake zote, tujue ni ya gaidi au vipi, na tuendelee kuangalia kwenye vyombo vya, yaani kwenye vituo vya usafiri.
railway station, airport, सब train. इसका मतलब ये बॉम्ब अब किसी पागल के हाथ में नहीं है। ये बॉम्ब अब रफ्तार के हाथों में है। Listen, railway control
Inabidi akamatwe, na huyo atakuwa na mpango wa kutega sehemu nyingi.
उस ब्रिज के नीचे मुझे 4-5 high speed cameras चाहिए।
Tunahitaji masaa 4 mpaka 5 kuanza kupeleleza.
clear pictures देखनी है।
Waandishi wanapata zile habari, treni iko spidi, na hata wananchi sasa hivi wameshajua kama ile treni iliyopakia ndugu zao wako kwenye hatari.
मैं थोड़ा
Kuna yeyote amejeruhiwa?
क्या बोल,
Daddy,
Baba,
कि ट्रेन में बॉम्ब है।
baba, treni ina bomu hii baba, na mtoto wake wa Sanjay yuko mle mle kwenye ile treni. Hakuna kinatokea kwa yeyote mwanangu, wote mtakuwa salama. Sawa mwanangu,
मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा,
Promise.
sijui kama kinatokea chochote baba. Mimi naogopa kweli baba.
पक्का वाला promise.
Na kuahidi mwanangu, utakuwa salama.
Excuse me, Dr. Renu? Yeah. Please report to the front desk. There's a telephone call for you.
Hii ni ripoti kutoka kwa Kala Sang.
Hello.
Hello Renu,
Reno, baki hewani.
पिया ठीक तो है?
Pia uko salama?
पिया ट्रेन पर है।
Pia ipo kwenye treni.
मैं अभी अभी खबर मिली कि
Na unajua kuna habari tumeipata, treni na bomu ambayo amepanda mtoto wetu.
इनको रोको और पिया को बाहर निकालो।
Ina maana hawezi waambie wasimame mwanangu watoke. Hatuwezi kufanya hivyo.
Renu
Ile treni kama itasimama ni kweli, ila na imani Reno atakuwa salama.
दो
Ndiyo maana nimekupa hii habari.
ही रहूंगा। Okay?
Kwa hiyo kitakapokuwa sawa nitakupigia.
Stop. Rewind.
Aka Akash kaamua kumwambia mkewe,
Zoom in.
hebu simamisha hapo. Hii hapa bomu moja hapo iliyotegwa.
उनका कहना है कि goods train पर भी ऐसा ही एक बॉम्ब था। You see sir, there is an
Inawezekana pale ambapo ilikuwa inategwa ndio kwenye ile treni.
अगर ट्रेन की स्पीड 60 से कम हुई तो डायनामो ट्रिगर को एक्टिवेट कर देगा and the bomb will explode. It's all mentioned here sir.
Ina maana kama itasimama italipuka.
And 7.
Connect me to the
Hapa kuna mahali itakuwa imewekwa hii bomu.
पहले 3 कंपार्टमेंट्स में भेज दो और बाकी जो कंपार्टमेंट्स हैं उन्हें उन 3 कंपार्टमेंट से अलग कर दो। I think that should work.
I don't think that's possible. जो आप कह रहे हो वो नामुमकिन है।
Harun, hilo ambalo unasema wewe haliwezekani.
Possible. अगर आप Switch off कर दें तो
Kwa nini haiwezekani?
You don't understand. ये train और
Nimekuambia jaribu kuelewa, hii haiwezekani. Mawazo yako hayawezi kufanya kazi.
जाएगी और वो बम फट जाएगा।
you
Ile bomu italipuka ukisimama.
there's no way you can.
अगर
Hakuna njia, usinivuruge, nimekuambia niache bana.
वो ट्रेन पे मेरी बेटी है।
Kuna mwanangu kwenye treni mle, kuna mtoto wangu mimi, niache mimi. Naambia usijaribu kuleta ushauri eti isimame. We.
Hello
Hello.
Sanjay, मेरे पैसे।
Sanjay, pesa yangu iko wapi?
तुम्हें कोई अंदाजा है कि तुम कितने मासूमों की जान खतरे
We tuambie tu, maisha ya watu yako hatarini.
मारे जाओ, उनके साथ खेल रहे हो,
Pesa utaipata.
जिंदगी से ज्यादा मोहब्बत नहीं करनी चाहिए,
Mimi najua unampenda sana mwanao.
यही देती है।
Na wasaliti ni watu wazuri sana.
साथ कुछ गलत हो।
Kwani mimi nimekukosea kitu jamani?
ज्यादा बात करके भी तुम मुझे पकड़ नहीं पाओगे।
Mimi nikwambia mwezi kunikamata.
पैसे कहां पहुंचाना है?
Sawa.
तुम
Arjun Khanna, counter terrorism command. मैं पहुंचाना है।
Jaribu kuelewa.
मिस्टर खन्ना, पैसे एक बैग में डालिए।
Mr. Khanna, mimi nataka pesa.
होना चाहिए के साथ आपको बिल्कुल अकेले आना है।
Maelezo mengi siyataki. Mimi nafikiri uje peke yako.
Bomb defuse करने का तरीका किसी को
Yaani mpaka pesa ipatikane ndio bomu litazuiwa.
20 मिनट में।
Nakupatia dakika 20. Anatupa ile simu, baadaye anatumia tena simu nyingine. Dakika 20 wanahitaji pesa. Akash Rana, Ajay Devgan. Kwambia hii sinema ni ya akili by Setes. Maana yake ni spidi. Yule kaambiwa apeleke pesa, lakini awe peke yake.
Arjun Khanna,
Anushka Rajan, Arjun Khanna, hii ni kwa ajili yako.
ये आपके लिए है। एक आदमी आज सुबह ये दे गया था।
Kuna mtu asubuhi ya leo ametupatia hii, kasema tukupatie hii simu.
Collected. देखा? Sorry, उसने हेलमेट पहना था।
Umeona sura yake? Hapana, alikuwa na haraka sana, sijaweza kumjua sura yake.
बहुत जल्दी में भी।
Mister Khanna
speak.
Mr. Khanna,
में बैठिए। चर्च के गेट से बाहर निकल के left,
toka nje ya geti la kanisa, upande wako wa kushoto kuna gari utaiona.
left गाड़ी
उसी हरामजादे का फोन था।
Huyu mwanaharamu huyu, mshenzi huyu.
मैं अभी तुझे फोन कर रहा हूं, इस मोबाइल का नंबर तेरे फोन पर आएगा। अगली बार बॉम्बर जैसे फोन करे उसकी एग्जैक्ट लोकेशन मुझे ट्रेस करके बताओ।
Mara ya mwisho nikipata mawasiliano yake, akinipigia tu, endelea kufuatilia namba yake na kufanya mawasiliano, nitajua yuko upande gani. Kapigia control room, wale wanaangalia. Kwa hiyo akipiga kwa simu nyingine,
the इन का बोर्ड नजर आया?
umeona kuna bodi hapo pembeni,
Turn right from there.
nenda upande wa kulia.
आधे किलोमीटर दूर animal crossing का
Muda kidogo tu utakuwa umekamilisha kilomita 1. Karibu tu hapo, yaani ni nusu kilomita.
हाँ बोलो विकास।
Sema Vikas,
Sir call trace हो गया। एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ है?
umeweza kujua ni wapi aliko?
7 Hogway. Okay, go for him and get him alive.
Mimi niko busy, niambie namhitaji huyu. Nendeni akamatwe. Wameshajua alivyokuwa anapiga simu yuko sehemu gani. Si namba yake wanayo. Ambia mkamateni na tunamhitaji akiwa mzima. Ili ndio kosa.
हाँ मिल गया।
Sawa, nimejua ulipo. Ambia njoo tu.
Turn right.
Alafu nenda upande wa kulia.
Hello, Richard farm का बोर्ड दिखाई तो नहीं दे रहा मुझे।
Hello?
Mister Khanna, आप शायद ध्यान से नहीं देख रहे।
Nisikilize vizuri bwana.
ना पड़ेगा।
हाँ नजर आ रहा।
Usikosee. Sawa. Kibao mbele umeona yeye kulia. Richard Farms, kwenye mashamba ya Richard huko.
Kamwambia jitahidi ufanye hivyo rafiki yangu, na alimwambia uje peke yako. Sasa huyu sijui kama hii itamsaidia. Location inasoma yuko hapa wakati anafanya mawasiliano, ndiyo maana polisi wako hapa.
This is the police. You have been surrounded.
Polisi inabidi ujilete mwenyewe kwa mikono ya polisi.
धीरे से बाहर आ जाओ। There is no other way out for you.
Toka nje haraka. Tulia. Ah,
आज भूल के भी कोई गलत टर्न मत ले लेना।
leo umefanya kosa kubwa sana, usirudie kufanya kosa kama hili.
विकास ये अंग्रेजी फिल्में बहुत देखता है।
Vikas tumemkosa hii jamani, haiwezekani. Pale wameingia wamekuta simu tu, yeye anaongea huku, alafu kule alipo ndio inasoma line kwamba ipo kule. Ah,
अब तक तुम नदी के सामने पहुंच चुके होगे।
unatakiwa ufike mbele ya huo mto.
हाँ, yes yes.
Yeah, nimefika
वहां एक पेड़ के नीचे एक yellow water
huko chini ya mti huko, umeona? Weka hapo hiyo briefcase
मिला,
mbele chini ya mti, umeona hapo pale kuna begi,
उसमें पैसे डालो।
hizo pesa weka humo.
अब सूटकेस को पानी में फेंक दो।
Tupia hiyo begi kwenye maji.
I said throw the.
Nimekwambia tupia hiyo begi kwenye maji, hiyo briefcase. Hii ni bonge la akili ambayo anaitumia Akash Rana. Begi ya pesa ndio ile. Tunajiuliza itaenda kuchukuliwaje? Yule msichana ambaye wanashirikiana yuko hapa, manake alikuwa ameshampanga. Pesa inakuja, yes. Begi yenyewe itakuwa ndio ile. Tuseme hii ni tranka ya plastiki. Kwa pesa ziko salama salimini. Pesa inabebwa.
I want all units to set up 2 kilometer radius around this area.
Inaonekana wahalifu watakuwa kwa wawili.
No vehicle to be passed without being checked.
Wale nao wanaenda na yale yale maji kwa sababu wanajua lazima kuna mtu atatokea kuchukua zile pesa. Kwa hiyo na wao wanafuatilia kule kule ambako ile begi inakwenda. Ah, tutakushambulia. Anaamliwa asimame, lakini hawezi. Asimame mtu hapo. Jaribu kumwambia asimame, lakini haiwezekani. Ilibidi waanze kutupa mashambulizi. Yes, binti na mwenyewe anajiweza. Jaribu kushambulia lakini wapi? Amepoteza uelekeo, kamwagika. Yes, huwezi kuamini binti yuko hapa na ile begi lina mipesa kibao. Alikuwa na pikipiki. Mama yangu kuangalia pesa, kazi ameshia kwenye begi ya kubeba mgongoni haraka ili mradi atoke hapo. Ile helikopta ameiona ambayo ndio ilikuwa na wale polisi. Anatoka msichana. Yuko vizuri, huwezi kuamini.
Usichukulie poa poa, ni digi digi danger, hatari ya Mungu lakini salama. Sinema yetu ni TEZZ na hii ni sauti ya Baba Khan Karim Khan, eh? Nakupa kilichokuwa bora wakati wote, na chips ya ina kijiko hivyo, eh? Binti ambeba pesa, polisi wanamfuatilia, inabidi akamatwe, lakini inawezekana. Hiyo ndio TEZZ, spidi, mpwimbwi, barabara, moto. Nao polisi hawajakubali. Msichana anajua kuichezea pikipiki, uweze kuamini, eh? Huyo manyozi amegeuka mchezi. Huyu tena weka moja chance. Ai bara, hatari sana. Akash Rana yuko hapa mwenyewe, Ajay Devgan. Yule alikuwa anamsubiri hapa, anaona kabisa msichana ndio yule anakimbizwa na polisi, na wako pamoja kwenye mpango mzima, eh? Kapita na mia hapa ndio mara ilikuwa wakutane. Sasa yule anakimbizwa na polisi, Akash Rana kaona hapa ni kujiwahi kwanza. Huyo amepita, pikipiki inateleza, hawezi kuamini. Mama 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 mama, hiyo amepita. Sikia chuma inavyolalamika hiyo, wewe. Afande uko nyuma, weka mchomeka. Huyo kasimama. Polisi kwa hapa kwa kweli, lakini angalia msichana alivyokuwa baraa. Kana manyuzi kawacha, kapinduka, kapita huku, kachanika, mwendo yule anapepea mpwempwere mpwimbwi. Yule kawacha. Mbele kuna polisi. Wanamweka kati. Chuma inadai. Huyo sijui kama anaweza kuzidiwa. Amepita. Maskini amemwagika, bado yuko chini. Ui, kainuka mwenyewe yule, wamezubaa. Akash Rana mwenyewe anamfuatilia, akamuona yule amepita. Wow. Yule kampoteza uelekeo. Wewe tulia. Amegeuka nyuma nyuma, yule mpela mpela. Hataki huyu akamatwe. Kapita shenzi. Msichana ndio yule. Maskini pale pale kabamizwa. Pale pale amebamizwa na gari. Na alikuwa tayari pesa yuko nayo.
Sijui kama atakuwa mzima. Maskini ndio hivyo tena, binti amekwenda na maji. Anajitahidi kuwahi Akash, lakini ndio hivyo tena, binti amepoteza maisha. Na mzigo wa pesa umepatikana.
हर बार मैंने सोचा तुम और बेवकूफी नहीं करोगे, पर मैं गलत निकला।
Kila wakati nilikuwa nakufikiria wewe mjinga, lakini kumbe sio hivyo.
सोचने को अब हम इस ट्रेन को रोकेंगे कैसे?
Tunazuiaje ile treni?
तो ये हम पर छोड़ दो।
Unajua watu watakufa.
वो एक एक्सीडेंट था।
तुम वापस आए।
Imetokea ajali.
Accident था। हमें
Kweli imetokea ajali, lakini tunamhitaji huyu mtu akamatwe.
Bomber अभी भी जिंदा है। She was not the bomber.
She?
ऐसे मत देखो confused.
Usiniangalie hivyo.
कई और लोग शामिल है इस क्राइम में।
Inawezekana huyu kuna target yake ingine.
Plan है।
वो तुम अपना काम करो।
Sasa tunafanyaje? Wewe fanya kazi yako. Mimi nakujua vizuri wewe.
Investigation के लिए चाहिए सुराग।
Acha, unahitajika upelelezi kidogo.
Vikas,
Sawa Vikas.
Hospital का बिल मिला है।
Upelelezi fuatilia kuhusiana na huyu msichana, taarifa zake, ili tuweze kujua, inawezekana tukapata mhalifu.
Out of time.
Yule anafika pale, msichana tayari muda mrefu amepoteza maisha. Kaumia kweli kweli, akashirana. Anakumbuka walioyapitia. Siku hiyo kamkuta msichana anakamatwa, tunaonyesha alikutana naye vipi, alimfahamu vipi. Siku hiyo huyu kakamatwa, ametoka, kakimbia. Hii ndio siku ya kwanza kumuona. Niache, niache.
क्या हो रहा है यहाँ?
Nini kinaendelea? Eti
please मुझे पुलिस के हवाले मत कीजिए।
usinipeleke kwa polisi.
वो मुझे इंडिया वापस भेज दे।
Wanataka kunirudisha India wale.
मेरी जिंदगी,
Wanahitaji kunirudisha India na mimi maisha yangu yataharibika.
मेरे घर वालों की जिंदगी भी खराब हो जाएगी।
Na hapa ndio kila kitu kwangu. Ina maana walikuwa wanawafanyia Wahindi wengi kuwarudisha makwao na kila kitu wanachukua. Kwa hiyo kamwambia usinipeleke kwenye mikono ya polisi. Wanataka kunirudisha India na kuchukua kile kilichokuwa cha kwangu. Ili limewahi kumtokea yeye. Kwa hiyo kaona hapana, msichana ni bora kushirikiana naye. Kwa hiyo serikali ya UK wao wote walikuwa wana uadui nayo, ila amempoteza huyo.
Hello,
Hello?
सब ठीक से हो गया sir?
Kila kitu kiko sawa?
Hello,
Hello?
कहाँ हैं आप?
Uko wapi?
Mika कहाँ है?
Mika yuko wapi? Mika amefariki. Amefariki. Ambia haiwezekani. Ambie ndio hivyo, tumempoteza. Inabidi wawe wavumilivu kwa sababu wamempoteza kati ya mtu ambaye walikuwa wanashirikiana naye, kwa sababu wote wana kisasi na nchi hii.
High-speed chase on resulted in the death of the London railway bomber. Authorities have said that the bomber, a
Ni ile treni ambayo inaelezewa, ambayo mpaka wakati huu ina bomu.
red dirt accident during the chase with the police.
Mama akampigia mmewe, mama yake na Renu, Mr. Sanjay. Hello Sanjay.
Hello Sanjay. Sanjay, मुझे सच सच बताओ, यहाँ पे हर कोई मुझे अलग अलग कहानी सुना रहा है।
Sanjay, niambie kweli. Mimi nasikia hadithi tofauti tofauti.
कहा था कि कहे
Nilishakwambia mke wangu, usiwe na wasiwasi. Hakitokei chochote kwenye ile train.
News
Mimi naona kwenye habari jamani, mengine na wewe unaniambia mengine.
Media वाले पागल हो गए।
Watu wa vyombo vya habari machizi wanaongea chochote kwenye habari kama hiyo, wanaongeza chumvi mke wangu.
करा
Sawa? Mimi nakwambia mtoto wetu atakuwa salama.
सब नहीं कह रहे हो ना?
तुम एक काम करो, तुमसे बात करो, तुम्हें अच्छा लगेगा।
Hivi kweli unachosema? Tutaongea baadaye, sawa? Hebu fanya kazi zako. Jaribu kuwasiliana na mtoto.
Hello.
Hello?
Hello पिया,
Hello mwanangu pia. Mama.
बच्चे आप ठीक तो हो ना?
Mzima wewe?
आपको मेरा नंबर कैसे मिला?
Umepataje namba yangu mama?
Daddy ने दिया।
Babako amenipa.
Daddy से।
Wametengana wazazi wake.
हाँ बेटा,
Ndiyo mwanangu.
Hello. Bomber मर चुका है।
Amari ya mkofa.
All over.
Tunakufa wote wewe.
नहीं, I bet हम कूद सकते हैं ट्रेन से।
Ina maana kama amekufa aliyetega bomu, si wote tunakufa. Wale wanajua yule aliyekufa, vyombo vya habari vimetangaza ameshakufa.
Daddy is the chief of railway control.
Baba yangu ni chifu wa usafiri wa treni, msio na wasiwasi.
Okay पिया, डैडी ने क्या बोला?
Daddy ने मम्मा को बताया कि बॉम्बर अभी तक मरा नहीं।
Babangu amemwambia mama kama hii bomu haiwezi kulipuka. Sawa, waambie nao wengine. Yule kawa jasiri kwa sababu babake alimwambia hakuna tabu. Yaani usalama tu mwanangu.
भाभी का एड्रेस मिल गया।
Nimepata address ya shemeji anakopatikana. Yule ambaye alikuwa ni mkewe wa Akash Rana.
वो किसी kindergarten school में teacher.
Na ni mwalimu wa shule wakati huu.
खबर नहीं मिली।
Nenda utakutana naye.
आज मेघा के भाई का ऑपरेशन था।
किस
Leo ni siku ya kakake na Mika kufanyia operation.
जाने लगी है। ऑपरेशन बहुत महंगा है,
Operation ilikuwa inahitaji pesa nyingi sana.
अंधा हो सकता है।
Na kakake anaweza akawa kipofu kama haijafanikiwa hiyo operation. Kakake na Mika ambaye ndiye msichana alikuwa anafanya naye kazi, inatakiwa pesa kwa ajili ya kakake kufanyia operation.
पता चल गया।
Huyu alivyokaa hapa ameshtuka.
In position.
Kaeni kwenye position.
No. Hold your positions.
Kaa kwenye nafasi zenu.
The target without my orders.
Na inabidi muweke target na mtafuata amri yangu. Leo ndio siku ya kumkamata leo. Kainuka mwanaume yule. Oya kimenuka. Ah, yule kashuka. Wezo pisha. Anasepa. Yule. Tulia sasa. Weka boss. Huyo. Kapea. Yes, amepita. Anateleza huwezi kuamini. Wewe mshenzi. Niache kwanza. Niache kidogo. Amechukua ile fiber. Mshikani huyo jamani. Yeye kapenya. Jamani. Mama. Mlete mkamate huyo. Mkamateni shenzi. Wewe kwa maji. Fande mwenyewe hayawezi makeke yale. Afande ana tumbo mpela mpela. Pisha huko shenzi. Usafiri yule. Mama yangu ndio anasepa. Huyo amepita. Yes. Ah. Kapita. Mtume. Ah. Amepenya. Anateleza. Huyo ampita. Wow. Cheki maneno sasa. Anavyosepa, mama yangu wewe ni mpwimbwi baba. Mama, anateleza. Hawezi kumpata wewe. Hivyo alivyokuwa mtundu hivyo. Amepanda. Yule anakwenda baba. Ikadondoka mzee. Ah. Nampatia wapi hiyo? Yaani jinsi anavyoteleza huwezi kuamini. Mkamateni jamani. Simama mshezi. Wewe simama. Angalia sehemu anayopita. Yule.
Amempata risasi moja inawezekana. Tumwai. Akashikana yuko hapa, anabidi kumwai. Anajua kule wataonana. Ah, kweli mwanaume kaona nafasi ndio hii. Polisi wako nyuma. Amepigwa risasi moja kwenye mguu. Nimekuambia simama. Kajiachia. Tayari amekutana na Akash Rana, ndio wale wanaondoka. Aise, ndio maana sinema inaitwa TEZZ. Yaani speed mpela mpela.
Drive.
Tulia hivyo hivyo kwanza. Nenda kae pale. Hii ndio kazi ambayo imemleta. Kaenda kumteka mmoja kati ya madaktari ili mradi kumtibia saiba yake ambaye wanashirikiana kwenye kazi hii na Akash Rana. Nao ndiye mtu aliyebaki naye pekee kwenye kazi hii. Ila kuna wakati anakumbuka mengi mno.
Morning.
ये कीजिए।
Bali asubuhi waifu, angalia amekuletea nini?
किस बात?
Kinywaji kizuri.
मैंने आपको अपने भाई के बारे में बताया था ना, तो यहाँ college में एडमिशन मिला है।
Si nilikwambia kuhusu kakaangu Manish, na amekuja hapa kwa yeye atasoma chuo hapa.
That's nice.
Basi nzuri.
लेकिन वो यूके आया कैसे?
हम बाजों की बदौलत नहीं आया सर, लीगली आया है वो, स्टूडेंट वीजा मिला है।
Lakini amekujaje UK? Yeye ni wa hapa, ampata visa ya wanafunzi.
को
ये सब आपकी वजह से हुआ है sir.
Lakini yote yako kwa ajili yako mzee.
आपके
Kiukweli hata sijui nikushukuru kiasi gani.
के माँ बाप।
बस बस
Unajua wazazi wangu, basi yasiwe mengi. Anamkumbuka wife wake siku za mwanzo mwanzo kabla hawajaoana.
This is a routine check. Stay where you are.
The UK Border Agency! Everybody stay where they are!
Tulieni hapo hapo mlipo, polisi hapa wa UK wamekuja kukamata. Operation inabidi ifanyike.
Sir, immigration department वाले बाहर आ गए, सबके papers check करें।
Mzee hawa wamekuja hapa kucheka karatasi zote. Hapa anatukumbusha nyuma kilitokea nini. Hapa ndio kulikuwa sehemu yake ya kazi.
को लेके निकलो।
Sir,
Hebu ondoka.
मैं इन्हें संभालता हूं, तुम निकलो।
Wewe ondoka, mimi nitajua cha kufanya nini.
कहाँ ना जाओ।
Come on, Vikas, let's go.
Haraka ondokeni, ondokeni.
Yes officer.
Yes officer.
No problem.
Kuna tatizo?
Peter Harvey from the Department of Immigration. आपके workers के papers check.
Wafanyakazi wako inabidi wachekiwe.
है।
Hiki ni kitengo cha migration kwa ajili ya masuala ya uraia.
इसके बारे में पता नहीं।
आप यहाँ
Lakini polisi we tumeambiwa kuna wafanyakazi unafanya nao kazi hapa.
हम
Right, आपके papers please.
Inabidi wakaguliwe na karatasi zako pia zikaguliwe.
Citizenship और work permit के लिए। I have a copy.
Sir, sorry, बिना citizenship और work permit के आप यहाँ
Tuko hapa kwa ajili ya kudili na watu hapa.
चल।
Kama wewe sio mwananchi hapa, lazima tudili na wewe. Ndio alipokamatwa hapo. Hapa ndo alipoharibikiwa. Na ndipo alipoachanishwa yeye na mkewe. Wakamwambia basi hata wewe mwenyewe hapa uko kimagumashi, hutakiwi kwenye nchi hii.
बस हो गया, हो गया।
Basi basi baba basi. Hebu jikaze, tulia.
आप जानते हैं ये कौन है?
Unajua ni nani?
वो जिसके पास हारने को कुछ नहीं है,
Ndiye yule ambaye bila yeye mimi sio kitu.
वो जो सब कुछ हार चुका है। Let's go.
Yule ndiye mtu aliyepoteza kila kitu. Twende tuondoke. Kwa sasa kujua naye nani? Mimi ndiye aliyepoteza kila kitu. Sasa unaweza kwenda. Dr. Amin kama ameachwa. Kaniacha yule na kamwekea pesa hapo. Tutegemee mengi kwenye sehemu ya pili.
Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ya sinema yetu ambayo tumepata bahati ya kuitazama ikiwa ni TEZZ. Kwa hiyo usikose sehemu ya pili ya sinema hii ili kufahamu itakuwaje, atatimiza ile ambalo analihitaji, na kwa wakati huu anataka kuonana na mkewe Akash Rana. Kuna mengi tuyategemee kwa sehemu ya pili ya sinema yetu ya TEZZ. Sisahau kama sinema imewekwa maneno ya Kiswahili na Karim Khan. Mawasiliano yangu ni 06 94065322 kwa ajili ya kunipata hewani, mzee wa Mpwimbwi. Na hiyo ni kwa ajili ya watu wale wa kazi tu, sio upige tu simu bila sababu za msingi. Hapana, tunakublock kama ikiwa ni hivyo. Ndani ya Vadi, usikose sehemu ya pili ya TEZZ.